This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, katika pitapita, kwa sababu unafahamu sisi wadau wa soka tunatembea huku na kule. Tumeshuhudia mchezo wa Young Africans pamoja na Prison, Tanzania Prison, ambapo ni Federation Cup ambayo ni kombe la Azam, ambapo Young Africans wameweza kushinda kwa jumla ya mabao 2-0, ambapo mchezaji aliyegumzo sana Tanzania, usajili ambao haukutazamiwa sana Tanzania, Bernard Morrison amefanya yake makubwa na Ipe akija kumalizia karamu ya mabao mawili. Niko na mshikaji brother ambaye ametinga uzi wake, atatuambia yeye obvious ni shabiki wa Yanga kwa sababu amejitanabaisha hivyo. Kaka, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Ibana fresh, siku yako imeendaje leo jioni yani ikoje?
Siku imeenda vizuri sana. Yanga wametufurahisha, tulichokuwa tunakitarajia tunakipata sasa. Tunakipata, tumeondoka kwenye zimu la kukosa ushindi, tumerudi kwenye harakati za ushindi na wachezaji, usajili mpya uliofanyika, nadhani mwalimu kaona vizuri. Sasa hivi tunapata ushindi na furaha ipo, imejaa tele.
Jina lako tafadhali watu wakufahamu. Tumeendelea tena.
Jina langu naitwa Seif Mohamed.
Seif Mohamed.
Ndio.
Shabiki wa Yanga kindakindaki.
Shabiki wa Yanga kindakindaki.
Hapa ni Dodoma, makao makuu ya Tanzania.
Ndio, njia panda waziri mkuu hapa tulipo.
Hii ni wajenzi. Sasa kaka Seif, mmeshinda. Unafikiri timu yako bado na changamoto zipi kimpira? Sasa tuache ule unazi tu kwamba yani changamoto ni nini, au tayari Yanga imejitosheleza sasa mtu yoyote akija, hata Barcelona akija nakupa pale Taifa?
Hapana, changamoto bado zipo. Safu ya ushambuliaji kwa Yanga bado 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 kiukweli, Moringa sio mtu wa kumtegemea. Ingawa anatuonyesha onyesha, lakini bado bado hajafikia nafasi ile ambayo tunaihitaji. Kwa nafasi ya viungo na mawinga tumekamilika, ila ushambuliaji, uongozi wafanye namna, watafute washambuliaji wa uhakika ambao wanaweza kuwa wakakava nafasi kama mchezaji yule aliondoka
Nani Makambo?
Makambo, ambao wakichezeshewa pale uhakika wa kutupia goli, lakini bado hatujapata hiyo.
Okay, usajili wa Morrison kuja Yanga kwako wewe unauzungumzaje?
Kiukweli kwa usajili wa Morrison mwanzo hatukutarajia. Baada ya kuona mechi yako ya kwanza hii ya pili, tunamkubali moja kwa moja, tunamkubali. Anatuletea vitu vya South Africa vile, mambo ya Orlando Pirates, udambu udambu yule ndio tulikuwa tunauhitaji, sasa hivi tunaupata.
Kuna wachezaji huwa wakija Tanzania wanakuwa gumzo sana walikotoka, lakini baada ya muda wanapotea. Tunakumbuka Simba walikuja kina Serukuma, Yanga pale wamekuja kina huyu top scorer wa Uganda nani alikuwa anaitwa Balinya, sio? Wamekuja kuondoka vibaya. Sasa kwa usajili uliofanyika na dirisha tayari dogo lilifungwa, nini kifanyike sasa pale klabuni, au tujiaminishe kwamba Yanga imekamilika isipokuwa hiyo nafasi moja uliosema ya ushambuliaji?
Kwa sasa hivi Ipe anaonyesha kwamba ana kitu, ila bado mzito. Cha msingi apewe tu program maalum ya mazoezi ya kumfanya awe mwepesi na uzoeaji wa pale na wazoee wachezaji, kwa sababu wachezaji bado wageni, hawajazoeana. Hata hivyo wanatuonyesha viwango, lakini bado hawajazoeana. Apewe tu mazoezi, program maalum Ipe, na wawe wanamjaribu jaribu hata mchezaji wetu hapa hapa na nini?
Nani huyo?
Nani?
Namba ngapi?
Namba 9, striker Tariq Seif, kwa sababu bado majeruhi tunamtarajia naye.
Tarik.
Nani huyu Nchimbi naye tunamtarajia naye. Naye anatakiwa apewe program maalum kwa ajili ya kurudi kwenye fomu. Na ataraji kwa wachezaji wale wakiwekwa vizuri na tukizoeana kwa kipindi kifupi, tunaweka Yanga itarudi kwenye zama zake zile zile za ushindi wa kufululiza.
Okay, mwalimu Lucky Emile unamzungumziaje wewe?
Kiukweli mwalimu ni mzuri. Mwalimu ni mzuri na anaonyesha ana kitu bado, ana kitu ingawa bado mechi bado, yani tunataka tumpe muda, ila ana kitu cha kutupa sisi.
Ikitokea Yanga wanakutana na Simba kesho hivi, utabiri wako unakuwaje?
Kwa mpira huu tunaocheza, waje hata sasa hivi waje. Kwa mpira huu tunaocheza hata sasa hivi waje, waje sasa hivi. Tunajiamini, mabeki wako vizuri siku zote, viungo tushapata wa kutosha, ma forward naamini watafanya tu vinavyowezekana. Waje hata sasa hivi, Simba hatuwaogopi sasa hivi.
Okay, tunapokwenda kumalizia sasa, Simba wameshinda jana, wameshinda kwa jumla ya mabao 2-1. Uliutazama mpira, najua kama ni mwana michezo ulitazama. Unazungumziaje kufuzu, yani kusonga kwa Simba kwa hatua iliyopita?
Kwa namna Simba tulivyoitarajia na ilivyokuwepo na usajili uliofanya kwa ushindi ule pale hatukutarajia kiukweli. Tutarajia Simba angeshinda kama alivyoshinda kule Goli 4, 5, na asingekuwa ushindi wa kinamna ile, yani ushindi wa kuwa mfinyu sana alafu wa kutaabika. Kweli Simba wazuri, usajili mzuri, wanatumia gharama kubwa, lakini ushindi wa jana ulikuwa haukustahili kiukweli. Goli 2-1 alafu la kutaabika namna ile haikustahili vile. Ndio.
Wenzenu leo wanasema kwamba goli la penalty lile haikuwa penalty, kwamba Yanga mmebebwa, lakini baadaye wananchi wakatumbukiza la pili. Unazungumziaje? Ni maneno ya mkosaji au kweli mzee mtu mzima alitaka kushikwa sharubu watu waka?
Kwa maneno tu kawaida huwa tunatarajia kwa timu kubwa kama za Simba na Yanga maneno yapo tu, ila mwamuzi ni referee. Lolote takalolitoa sawa, tutakubaliana nao, ingawa tutabaki na maneno yetu, lakini mwamuzi ndio referee.
Wewe unasemaje, ilikuwa penalty si penalty?
Penalty ni penalty, mpira umefuata mkono ni penalty.
Okay, neno lako la mwisho sasa tunapomalizia interview. Kuna watu wanakutazama sio Tanzania tu na maeneo mbalimbali ambapo tunaamini GSM kwa jezi ya njano mtu akiona tu Afrika Mashariki na Kati ni timu kubwa. Simba na Yanga timu kubwa tayari. Unasemaje sasa kama mwanamichezo kwa mpira wetu unaendelea au bado tunahitaji sana kusoma? Tumeona Samatta ameenda mbali sana. Je, tutatengeneza kina Samatta wengine?
Kwa namna tunavyokwenda tutatengeneza, kwa namna mfumo waliohama Simba tukiupitia na sisi Yanga, uhakika wa kufika kule tunapohitaji utakuwepo. Akina Samatta tutakuwa wengi sana tu. Kikubwa ni tusubiri huo mwezi wa 5, viongozi waliotuambia wanaelekea kwenye namna ya kuipeleka timu kwenye kampuni kugawa hisa. Tunasubiri hiyo mwezi wa 5 ufike ili tufike na sisi. Tunatamani sana tuwe tuna ushindani wa Simba na Yanga hata wa kimaneno kwamba sisi tuna kiwanja wao wana kiwanja, tuna hichi wao wana hichi, kwamba iwe ushabiki wenyewe wenyewe, sio sasa hivi tunaonekana da sisi tuna njaa na nini na nini, lakini hivyo hivyo tunatumai mwezi wa 5 mambo yatakuwa mazuri kuanzia mwezi na matokeo pia.
Ila matokeo uwanjani yanakuwepo. Tunamalizia mwisho mwisho kabisa. Kipi sahihi kati ya Yanga na Simba au Simba na Yanga?
Yanga na Simba, kwa sababu
Tafadhali nisikilize. Kipi sahihi? Yaani kuna Yanga na Simba alafu kuna Simba na Yanga. Mtazamaji anataka kufahamu kipi, lipi neno sahihi?
Yanga na Simba ndio neno sahihi, kwa sababu Yanga ndio baba yao.
Nafikiri hujaelewa swali. Yanga na Simba, Simba na Yanga. Mwisho.
Yanga na Simba. Yanga na Simba ndio inastahili.
Ndio inastahili.
Ndio.
Kwa nini sio Simba na Yanga?
Yanga ndo ameanza kuzaliwa akaja Simba. Kwa hiyo anatakiwa aanze baba alafu aje mtoto. Yanga na Simba, sio Simba na Yanga.
Bana mtazamaji, nilikuwa na mshikaji anaitwa Seif, ni mwana michezo, ni mwana Yanga, mambo yamekuwa vizuri. Tumecheki game ya Young against Tanzania Prison ambapo wamekufa pale kwa Mkapa Taifa. Najua kama wana michezo lazima tunyooshe, wamefungwa au sio bana? Wananchi wanasonga hatua inayofuata. Hii hapa ni BMTV Tanzania kutokea Dodoma, hapa ni ujenzi. Nilikuwa na Seif, mambo yako poa, endelea kutufuatilia. Shara. Mimi naitwa Peter Lucy, asante.
This is BMTV online channel.